Tuna hoja ziko mbele yetu, kuna malumbano yako mbele yetu. Yote hayo ni vita vya kiuchumi. Nchi yetu imejaliwa kuwa kwenye jiografia nzuri ambayo imepakana na nchi 8. Nchi hizi zenye bandari au zenye bahari ni kama nchi 3. Lakini Tanzania imejaliwa kuwa na nchi zilizozunguka. Kwa hiyo nchi yetu sisi ni Mungu ameipendelea kuitengenezea jiografia ambayo ukiitumia vizuri uchumi wa nchi utapaa na maisha ya Watanzania yataneemeka. Mama Samia ana miaka 2 katika madaraka. Kazi nyingi amefanya. Aliingia kwenye madaraka katika kipindi kigumu kwa kuondokewa na rais wa awamu ya 5. Miaka 2, mama zangu na baba zangu, kazi nyingi amezifanya. Ameahidi kutekeleza ile miradi ya Racha hayati Magufuli. Ameitekeleza yote kwa asilimia 90 na. Mama Samia oye! Lakini ana mawazo mapya na mawazo mengine naye yako kwenye ilani yetu. Maana sisi tunatekeleza ilani. Tuna ilani inatuongoza. Tuliahidi kwamba tutaboresha bandari ili iwe yenye tija. Bandari kila siku zinatumia fedha nyingi, ataongea Mama Kisangi na wenzangu wataongea. Zinatumia hela nyingi sana kuboresha kila siku. Lakini uaminifu mdogo, kuna wizi, nani asiyojua ndugu zangu? Kila siku mnasikiaga bwana nani bomba la mafuta wametoboa, wezi bandarini. Tutaendelea mpaka lini? Tunataka kuboresha ili tuweze kupata mapato. Tunataka uwekezaji wenye tija, win-win situation. Wao wapate na sisi tupate, ili fedha ziendelee kuleta maendeleo, na serikali itapunguza tozo. Bila kujitegemea hatutaweza. Sasa tumekuja kueleza kwamba ajenda ya bandari ni ajenda ya CCM. Mwana CCM mkae ukijua, sio ajenda ya Samia Suluhu, ni ajenda ya Chama cha Mapinduzi na tuko kwenye utekelezaji. Hii ni vita ya kiuchumi inayoendelea. Clip ya kwanza iliyorushwa kuleta mkongamano hapa ilirushwa na Mkenya. Kama mjui, kuna nchi moja hii mitandao tu walianza kuhamasisha mpaka wakaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe. Tusiendekeze kuangalia hii mitandao. Watu wanarusha, wanajua watawachanganya. Unakuta watu sasa mitaani kwenye vigenge wanaongelea bandari. Mama akauza bandari. Mama hajauza. Hawezi kuuza. Wenzangu wataongelea vizuri. Tunasisitiza. Nimeamua tu kuongea hapa kwa kifupi. Mama hajauza na hatauza. Mikataba ni ya makubaliano ya kiuchumi katika maeneo ya bandari na maziwa kama walivyosema. Lakini kuna kipindi kimewekwa. Baada ya ukiona wanafanya vizuri basi utapewa na maeneo mengine.